Wakimshukuru Rais Magufuli. Wazee hao wenye umri kuanzia miaka 70 wameeleza makosa yaliyosababisha wao kuhukumiwa kunyongwa na kuahidi kuendelea kumtumikia Mungu na kuwa mabalozi wa kuhamasisha jamii inayowazunguka kuishi kwa amani na upendo.
Naitwa Benjamin Wandu, kabila Mkuria. Nilikuwa na kosa la mauaji. Nimeingia gerezani mwaka 90. Nimekaa miaka 27. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa uhai huu, na zaidi ya yote amenitia nguvu na kuweza kufikia muda kama huu. Pia nipende tu kumshukuru Mheshimiwa Rais ndugu John Pombe Magufuli ambaye Mungu huyo huyo amemguza hata kuweza kutukumbuka mahala hapa katika jumba hili la matatizo. Naomba Mungu amzidishie maisha na azidi kumpa hekima na maarifa zaidi, ili azidi kuwakumbuka hata ndugu zetu wengine ambao tumewaacha bado kwenye shida hizi, ili aweze kuwakumbuka tena, nao ikipendeza siku moja waweze kuwa huru kama tulivyoweza kutuachia. Na wenzangu hawa ambao kwa kweli hata kupitia shida hizi tumeweza kumjua Mwenyezi Mungu, na naamini kabisa kwamba sisi binafsi tutakuwa kioo kwa jamii ambayo tutakwenda kuwafikia na kuendelea kuwajulisha jinsi Mungu alivyo wa ajabu na alivyo na uweza, kwa sababu pasipo yeye hata Mheshimiwa Rais asingeweza kutukumbuka. Hivyo zangu na wengine wengi ambao nimewaacha magerezani, naomba Mungu awazidishie maisha na azidi kuwatia nguvu, azidi kumjua Mungu na azidi kumuomba ili azidi kuimarisha maisha yao, na zaidi sana kumguza rais ili kitendo hiki alichokifanya aendelee kukidumisha hata kwa wengine ambao.
Jina langu ni Chananja Luchagula, kabila Msukuma, mwenyeji wa Chato, kijiji cha Busaka. Nimekamata tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 88, kaingia gerezani Biharamulo. Nimekaa gerezani rimande mpaka miaka 13 na siku 58. Siku ya 59 nikapewa adhabu ya kunyongwa na kamba mpaka kufa na Jaji Masanja. Hapa nimekuja 2003 mwezi wa 6 90 Kagoma. Nimekaa hapa kwa kukata tamaa, lakini kuja kufikia 2005 mwezi wa 9 tarehe 21, Rais Mheshimiwa Benjamin Mkapa akanitoa adhabu ya kunyongwa na kamba mpaka kufa. Nikatoka kule kwa nimepewa adhabu ya maisha yangu yote nifie gerezani. Nimekuwa na utawala wa gereza, sikuwa na vurugu yoyote ile. Nilipoingia nikajifunza nini kifanyike, niheshimu kwanza uongozi wa gereza, pia na mimi nafsi yangu nijiheshimu, nisafiri salama na mwenye mji ndio mkuu wa gereza na ukuu wa mkoa RPO. Kisicho kubalika kisheria kimagereza niliacha nacho. Nimekuwa bega kwa bega na utawala wa gereza, ila afya yangu ndiyo ilikuwa inachanganya changanya sana, kuugua ugua mara kwa mara, kulazwa Bugando mara kwa mara. Weka sehemu husika BMC kila napougua, nilikuwa sipelekwi sehemu nyingine, nilikuwa natibiwa BMC ugonjwa wa moyo, mpaka nimekuja kumaliza kwenda BMC. Nakumbuka ilikuwa tarehe 8, tarehe 4 mwezi huu tulionao huu wa 12.
Basi mpaka imekuja kufikia nafasi ya Mheshimiwa Magufuli kutufikiria, kututoa katika tatizo ambalo lilikuwa limetukandamiza. Kwa kwanza kabisa namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli kwa kitu alichokifanya. Naomba Mungu aendelee kumgusa, awe na moyo wa kuona sehemu kama hizi, kwani sehemu kama hizi zinaathiri hata taifa letu. Watu wengi tunakula vyakula bila kuingiza kipato hata serikalini. Sisi ni mufilisi. Kuna nguo za bluu walioendelezwa hawana mwelekeo. Kuna ambao hawajaenda TCA siwezi kuhesabia, lakini aliyoendelezwa anakula bure kama mfungwa wa maisha ex-condemn alikuwa mfungwa kunyongwa.
Mimi nimeingia hapa mwaka 1993 kwa kosa la mauaji nyumbani Musoma Kinyerezi. Msamaha wa rais namshukuru sana msamaha wa rais kwa sababu kwanza namshukuru, nawashukuru marais ambao walionianza kunisamehe. Nimemkuta kwanza Benjamin Mkapa kanitoa Kondemu, kanileta maisha. Baadaye nimekaa maisha kwenye miaka, nimetoka Kondemu tarehe 22 mwaka 2006. Nimekuja hapa nimekaa mpaka tarehe ngapi zilikuwa zile tarehe 9 mwezi wa 12 Magufuli kanitoa katika sehemu ambayo nilikuwa ya maisha, kaniweka huru, na namshukuru sana kwa marais hao wote walionitoa katika matatizo ya kunyongwa mpaka kufa. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, Mungu awasaidie, awazidishe neema, wazidi kuwa na moyo wa aina namna hii. Sisi hapa kutoka hapa lazima nitawaasa wenzangu wasiwe na neno la kuweza kufanya neno kama hilo ambalo mimi nilifanya. Mimi nimejifunza mengi ambaye niliyakuta hapa. Nilikuwa sitaki kufuata maneno, askari walikuwa nakataa, gereza ilikuwa nakataa, na mimi nilifuatilia hivyo hivyo, kujaribu kufanya mambo yoyote mpaka kufikia hatua yoyote ambaye nimekaa gerezani, sikupata msukosuko wowote. Ila baada ya siku fulani hapa mimi nilikuwa Nyampala, baadaye nikawa nimemkamata mtu na bangi.
Nimefungwa kifungo cha Kondemu mwaka 99, nikaingia hapa Mwanza Utimba kutoka Shinyanga, na nimekaa hapa kwa utii na kufata amri ya gereza jinsi inavyoniongoza. Nikaa katika kutegemea nguvu za Mwenyezi Mungu, na bahati nzuri nikakuta waumini wapendwa wakanipokea, wakaniongoza kunifundisha neno la Mungu, nami nikalikubali kwa moyo wangu wote na kwa nguvu zangu zote kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na nikawa na tumaini hilo katika maisha yangu. Na katika mwaka 2006 nikasamehewa kutoka Kondemu, nikapelekwa kifungo cha maisha. Nimekaa huko katika utii wa amri ya magereza na kujifunza neno la Mungu kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu, na mpaka wa leo nimo mikononi mwa neno ndio linaloniongoza na kushukuru kwa yote yaliyonitendea. Tena katika mwaka wa 2017 tarehe 9 mwezi wa 12. Ninashukuru sana Rais wetu John Magufuli. Sitakuwa mbali zaidi ya kuzungumza. Ninashukuru Uongozi wa gereza na kushukuru taifa letu la Tanzania. Shauri tuwe na utii katika nchi yetu na katika makazi yetu na katika kiongozi wetu, tuwatii ili tuenende sawasawa na ukweli inavyosema. Na kikubwa kupata hekima, mwanzo wake ni kupokea neno la Mungu. Tukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu, ni chanzo cha hekima kumjua Mungu na kujua ukweli wa dunia inavyokwenda. Kwa hiyo mimi nawashauri ndugu zangu, tuwe na uvumilivu kwa kila jambo. Mungu muweza wa yote ataturehemu wa Tanzania bila tatizo.
Nina miaka 70. Kwa hiyo tangu nikamatwe, nimeingia kamatwa mwaka 88 mpaka nikaingia hapa mwaka 91 kahukumiwa Kondemu. Nimekaa Kondemu miaka 15, kaacha Rais Mkapa akatubatishia. Nimekaa maisha tena miaka 13. Hayo ndio niliyokutana naye nililetwa kwa sababu ya mauaji ya kukamata mke wangu ugoni, nikaruhi ule mtu nikamuua. Kwa hiyo mimi tunashukuru, namshukuru Mungu kwamba hii miaka yote ananilinda, niko hai, natoa shukrani. Na namshukuru tena na mfalme huyu aliyoteuliwa, nani huyu Magufuli, kwa kufutwa na Mungu kuonesha watu hao kwamba wamekaa miaka mingi, ametutoa. Kwa hiyo tunashukuru, na sisi tutakuwa viongozi wa kuelimisha wengine, waacha uovu, wamtumikie Mungu. Anatutunza, anatulisha, anatupa chakula, tunaumwa kwa hospitali. Kwa hiyo tumeishi maisha mazuri na tumeachana kwa maisha mazuri tena. Kwa hiyo tunaombea Mungu awabariki pamoja na rais wetu, wote wabariki, waendelee kuwa na moyo huo huo wa kusaidia watu. Kwa hiyo na wale wengine tena waliobaki, naomba Mungu awape imani na uvumilivu kama tuliovumilia. Kama mimi nimevumilia, nimekaa miaka 29 gerezani, ndio niliokaa gerezani yote, kuanzia maisha mahabusu na kifungo. Kwa hiyo mimi naona sina mengi ya kuongelea, bali nashukuru kwamba baraka hiyo na wengine tena kama iliyofunguliwa na wengine tena watapata baraka hiyo. Kwa hiyo nashukuru sana, namshukuru na rais wetu Jamhuri ya Muungano, na washukuru wote na viongozi wake na magereza, hao wote nawashukuru. Kikongo kama nitafanya kosa gani? Mimi tangu kuzaliwa kwangu kosa langu ni hili ndio la kwanza.
Nao ndugu jamaa na marafiki walikuja kuwapokea wazee hao.
Na furaha sana kwa mimi ni miongoni mwa kijana wa mzee Benja. Na furaha sana kwa kujisikia kuwa Mheshimiwa Magufuli amemwachia huru. Mimi ni kijana wake wa mwisho, na ni mzee Benja ni mzee ambaye ametuzaa sisi katika familia yetu, ni watu wanne. Na mimi mzee alikamatwa na miaka 3 na ametoka na nikiwa na miaka 28. Mzee alituacha tukiwa mimi na mama na wakubwa zangu. Mimi ndio mtoto wa mwisho, na nafuraha sana kwa Mheshimiwa Magufuli kwa kutuachilia mzee wetu salama, na miongoni atusaidie mzee kutuongoza pale nyumbani kifamilia, maana sisi tumekuwa katika mazingira ambayo hatuko naye, tulijikimu kimaisha hivyo hivyo mpaka tumefika mpaka hapo hapo tulipo, na Mungu ametusaidia, Magufuli amemwachia akiwa salama. Na miongoni yeye hapo gerezani alikuwa ni kiongozi, alikuwa mchungaji.
Sasa tunamuomba akifika pale nyumbani atuongoze jinsi alivyokuwa amejifunza kutokana na hayo makosa ambayo alikuwa amefanya.
Niko eneo hii kumchukua huyu mzee, ni rafiki yangu. Nimekaa naye hapa gerezani, tukaishi naye vizuri. Na mimi nilikuwa na matatizo hapa, niliachiwa mwezi wa 6 tarehe 30 2017. Sikufungwa, nilikuwa bado mahabusu, lakini nikaachiwa. Nilikuwa nimesingiziwa kwamba nimeua mtu wa mwizi, lakini sikumuua mimi. Lakini mahakama, nashukuru Rais alipopata hela kutoka Benki ya Dunia aliipa mahakama, mahakama ikaniita, ikanisikiliza, ikaniachia huru tarehe 30 mwezi wa 6 2017. Kwa hiyo huyu mzee alikuwa ni rafiki yangu humu gerezani. Nilipopata taarifa kwamba naye Mungu amemjalia, ameachiwa, nikaona nije nimchukue ili niweze kumsaidia kusafiri kwenda nyumbani. Mimi nakaa hapa Bugando.
Rais John Magufuli tarehe 9 Disemba aliwasamehe wafungwa zaidi ya 8,000 na huku akiwashauri wananchi waepuke kutenda makosa.